Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kuna baadhi ya asila, baadhi ya masuala yamenifikia, na suala letu la kwanza kabisa, muulizaji anauliza, assalamu alaikum, nauliza hivi, ukichana nywele zile zinazotoka unatakiwa uzifukie au uziflash? Ndugu zangu Waislamu, ash-sha'r alladhi yakhruju min ar-ra's, nywele ambazo zinazotoka katika kichwa au zinazotoka na kudondoka katika sehemu yoyote ile, basi nywele hizo zitatupwa sehemu husika. Na kusudia sehemu ambayo zubala, sehemu za takataka, au zitazikwa kama vile baadhi salaf, kwa baadhi ya waja wema waliopita, kanu walikuwa wanazizika ma sakata min sha'r, kinachodondoka katika nywele huzichukua kazitia katika sehemu yote, katika shimo au kuzizika. Na vile vile hata kucha. Basi fa in faala insan, akifanya binadamu dhalika hivyo, fala bas, hakuna tatizo lolote. Wa in tarakahu fi zubala au fi ay makan fala bas, sehemu yote kama atazitupa na kuziweka sehemu ambayo ni sehemu husika, basi hakuna tatizo lolote. Hii namba ya kwanza. Jambo la pili, ash-sha'r almutasaqit, nywele zinazodondoka ikiwa ni nywele za kike, ikiwa ni nywele za kike. Hizi nywele za kike zinazodondoka baada ya kuzichana, kuna khilafu ya kwamba je, ni aura, ni katika sehemu za aura zinahitajika kusitiriwa au hazihitajiki tena, madamu infasala an ra'sihi, madamu zishaachana na kichwa, kwenye kichwa. Kuna khilafu. Kuna kaul wanasema kwamba la yu'tabar aura, haizingatii kwamba ni aura tena zile zinazopasa kustiriwa, la wala yajibu sitruhu, wala hakuna ulazima kusitiriwa, kwa sababu alhurma qad zalat bimujarrad infisalihi, kwa sababu uharamu ushaondoka pindi zilipoachana na kichwa chake. Kwa hivyo fala yuhram ala rajuli nadhrahu mathalan, si haramu kwa mwanamume hata kama ataziangalia nywele za kike ambazo zilizotupwa tupwa na zishadondoka dondoka. Hii ni kauli ya ahlul ilm. Na wako ambao wanasema nywele ambazo zinazotoka au baada ya kuzichana au baada ya kuzikata, je, zinazingatiwa kama ni aura? Kuna kauli kama kauli ya Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili anasema naam, ni aura wa alaiha sitrahu, na atapaswa mwanamke kuzistiri na kuziweka pahala pazuri. Kama anna sha'r al-aura yajibu sitrahu an ibda'i Sawaa kana sha'r rajul au imraati, wallahu a'lam. Kama inavyowajibika kuzistiri nywele zisije zikadhihirika zikaonekana, ni sawa ikiwa nywele za mwanamme au nywele za kike. Kwa ufupi hapa kilichokusudiwa kwamba nywele za kike tayari zinapodondoka au baada ya kuzichana, nywele zile zihifadhi zisionekane na mwanamme ajnabi, na uzistiri pahala pazuri. Kwa hivyo jawabu la swali ni kwamba kwa ufupi ni kwamba nywele hizi ikiwa za kike zistiri vizuri na zihifadhi katika sehemu, katika mfuko au chochote, lakini zisionekane na ajnabi wanaume, au unazitupa katika sehemu ambazo zenye husika. Wallahu a'lamu ahkam.